Kuna jambo ambalo nataka tulizungumzie.
Ndio mtumishi.
Kuna jambo la wito, tunasema ni wito mkuu ambao Yesu Kristo tunaona katika Mathayo sura 28 mstari wa 19 na 20, anazungumza na wanafunzi, anawaambia kwa habari ya kwenda katika mataifa na kuwafanya watu wa mataifa, yaani watu ambao hawamwamini Mungu, wapo katika makandamizo, wapo katika giza, kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Giza ndio.
Hajasema wanafunzi wa mtume fulani, nabii fulani, mchungaji.
Ndio, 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 ndio.
Amesema wanafunzi wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo. Wewe unalizungumziaje hilo? Na tukienda kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, ametusisitiza kabisa kwamba hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, wala hakuna jina ambalo tulilopewa hapa chini ya mbingu la kuleta wokovu pasipo jina la Yesu Kristo.
Ndio. Awaye pastora kuokolewa kwa.
Unazungumzaje kwa habari ya wito mkuu ambao tumepewa kama kanisa?
Okay, kwanza leo mtumishi wa Mungu tujaribu pia kulieleza kanisa la Kristo ulimwenguni na especially Tanzania pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunataka tuondoe nadharia ambayo ipo. Agizo kuu naweza kusema Kristo aliliacha kwa kila muamini.
Ndio.
Ni kweli kwamba kinadharia ya matendo ni kwamba Kristo alikuwa anaongea na wanafunzi, lakini kwa habari ya ile agizo linahusu kila muamini.
Ndio.
Na mimi naweza kusema leo kwamba kila mtu ambaye ataamini ile habari njema ataipokea, ana uwezo wa kuipeleka habari njema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini atakapoipeleka habari njema sehemu nyingine, habari ya Kristo Yesu, ile injili ambayo tumesema, wale ambao wataiamini watasikia, wataiamini.
Ndio.
Biblia inasema wafanyike kuwa wanafunzi wa Kristo.
Yes.
Kwa hili jukumu halipo katika labda watu walioitwa katika huduma fulani, lakini ni kila muamini, mtu yoyote aliyeokoka, mtu yoyote aliyeamini injili.
Ndio. Ndio.
Kama mimi sijui injili, nikasikia injili, nikampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, nina jukumu la kuhubiri injili tena, kuwafanya wengine wawe wanafunzi wa Kristo Yesu.
Ndio. Wa Yesu Kristo.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba mtumishi wa Mungu daktari, ni kwamba hili jambo ni la kila aliyeokoka. Habari ya agizo kuu ni la kila muamini, anatakiwa kuifanya agizo hili kwamba Kristo ameliacha katika ulimwengu.
Amen. Kumekuwa